Mtazamaji wetu wa EKADELI Media, leo hii tuko katika chuo cha Cambridge ambapo tumekuwa tukikutana na baadhi ya wanafunzi wakitupatia tu maoni yao kuhusiana na mchakato mzima wa Valentine. Ikumbukwe kwamba ni sherehe na ni siku ambayo wale ambao wanapendana angalabu hupatana ili waweze kuonyeshana upendo wao kupitia maua, labda sherehe, kutembea au kujivinjari. Na pia nimepatana na mwanafunzi mmoja wa Cambridge ambaye atatufahamisha anaitwa nani na tutakuwa pia tukipiga gumzo naye kuhusiana na mchakato mzima wa Valentine. Kwanza kabisa tufahamishe jina lako kamili.
Naitwa Jolvon Modesta.
Jolvon Modesta. Labda utufahamishe kama labda una mchumba au upo single.
Na mchumba.
Naam. Inaonekana una mchumba. Kama una mchumba inamaanisha mwezi huu ni mwezi wenye maana sana kwako. Wale ambao wana wachumba ni mwezi wa mapenzi. Na leo ikiwa ndio siku kuu katika mwezi huu, labda kwanza kabisa utufahamishe siku hii wewe unaifahamu vipi?
Kama siku ya wapendanao.
Kama siku ya wapendanao. Na wewe mwenyewe siku hii au leo hii umeweza kuona kwamba unapendwa au umeona unalazimisha mapenzi?
Nimeweza kuona kwamba napendwa juu sahii tunapangia kwenda Kampala.
Oh, mnapanga kwenda Kampala? Mapenzi yenu nao ni ya kadri jamani. Lakini tukizidi kuzungumza, kuna wale ambao pia wamekuwa wakisema kwamba Valentine ni vitu vya dunia na vitapitwa na wakati. Unaweza ukasema nini kuhusiana na hilo?
Hao ni watu wale wana wachumba wao, sasa wanajaribu kukwepa majukumu.
Na wale ambao pia labda wapo na wachumba na wamewafanyia vitu kama wewe venye unapelekwa Kampala, takriban tukipiga hesabu za haraka haraka hiyo ni takriban 5,000 utakuwa unatumia pale katika safari. Labda wale ambao wametumia hela, wamewasisimua wenzao, wamewafurahisha na baadaye wanaachwa. Wewe labda una matumaini yepi kuhusiana na uhusiano wako na mwenzio?
Mimi nina matumaini ya kuwa tutabaki naye pamoja juu vile tunapelekana tuko vizuri.
Nini inaonyesha kwamba mtabaki naye pamoja milele na labda uko na matumaini kwamba atakuoa?
Ni vitu iko halali kwa wazazi wake, tunajulikana.
Naam, umesema kwamba unajulikana kwa wazazi wake. Na labda wewe leo hii ukapata fursa ya kumpa mtu au mtu yule ambaye labda hajapata fursa ya kusherehekea siku hii, unaweza ukampatia siku hii nani?
Aje. Rudia.
Yaani kama tuseme umepata fursa ya kumfurahisha mtu mwingine kando na mchumba wako huyo, unaweza ukamfurahisha nani?
Beshte yangu.
Ambaye anafahamika kama nani?
Ruth.
Labda utizame kamera yetu na umwambie Ruth maneno mawili matatu kuhusiana na siku ya leo hii.
Kwa rafiki yangu Ruth, happy Valentines. Na ni siku ya wapendanao, tunaambatana naye kwenda Kampala.
Naam, tunashukuru sana kwa muda wako na asante sana. Mtazamaji wetu wa EKADELI Media, huyo amekuwa mwanafunzi wa Cambridge ambaye ametufahamisha vyema zaidi kwamba leo hii yeye atakuwa akienda zake Kampala, na ni fursa ambayo amepata kutoka kwa mchumba wake. Kwa niaba ya wale wote ambao wanapendana, amewatakia heri njema siku ya leo, na pia ameweza kumtakia mwenzake ambaye anafahamika kama Ruth siku njema. Tutakuwa tukijiunga nawe chini ya muda usiokuwa mrefu, labda tutafute wengine hapa, tutakuwa tukizungumza nao. Jina langu ni EDOSIO GRECCIAN.